Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naitwa Benson Maneno, afisa michezo wa halmashauri ya Arusha. Leo tulikuja kwenye sehemu ya pili baada ya kutoka kwenye ball games ya michezo ya mpira yani. Leo tumekuja kwenye riadha kwa ajili ya kwenda kupata timu yetu ya jiji la Arusha. Tunataka mwaka huu tufanye maandalizi ya ambayo yataendana na mwaka, kwa sababu kumbukeni mwaka wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tunataka tufuate maandalizi ya ushindi, ya kushinda makombe yote ndani ya ngazi ya mkoa na kuhakikisha watoto wetu wengi wanakwenda Mtwara kwenye mashindano ya taifa ya UMMISETA.
Mmejipangaje kwa sababu mashindano na changamoto kubwa, maana kuna mikoa, wilaya mbalimbali zitakuwepo.
Yeah.
Nyinyi wilaya yenu mmejipangaje kwa mashindano yajayo?
Wilaya yetu tumejipanga vizuri sana kama mnavyoona. Kama nilivyokuambia, mashindano ya UMMISETA yenyewe ndio yatakuwa ya mwisho kufanyika huko Mtwara, lakini tumeanza mapema sababu tunajua UMMISETA tunahitaji kuinject utaalamu na ujuzi. Walimu hapa wanafanya mazoezi ya muda mrefu ili tuwe na timu imara ndani ya jiji letu la Arusha.
Na timu moja ambayo itawakilisha wilaya ya Arusha inatoka na wanariadha wangapi?
Wanariadha wanatakiwa wawe 32 katika michezo yote. Kuna mita 100, mita 200, mita 400, kuna mita 800, kuna vijiti, kuna miruko, kuna mitupo. Kwa hiyo wanatakiwa wawe 32.
Na mashindano haya yanatarajia kuanza baada ya kupata timu ya wilaya, mashindano haya yanatarajia kuanza muda gani?
Yanaanza mwezi wa 4.
Shukrani. Asante sana.
Ya, asante sana.
Jina langu naitwa Edgar Emmanuel Daniel, natokea shule ya sekondari Ngarenaro, kidato cha 4. Na nilikuja hapa kushiriki mbio katika uwanja wa stadium. Kwa neema za Mungu amenisaidia mpaka sasa nimekuwa wa kwanza katika mbio za mita 200. Ni jambo la kumshukuru Mungu. So kwa neema za Mungu, sio neema zangu, amenifanya nishinde. Nawashukuru wote walioandaa mashindano haya. Waendelee kutupa vipaumbele wanafunzi na watoto wengine na vipaji vyao.
Kwa hapa sasa hivi tunatafuta timu ya wilaya ambayo timu ya wilaya itawakilisha Tanzania kwa ujumla, ambayo kutokea Arusha mjini. Wewe umejipanga vipi kwa raundi inayofuata ili kuweza kukidhi vigezo na kuwa mmoja wapo ambao utawakilisha timu ya Arusha katika mashindano ya UMMISETA?
Kwa mimi nilivyojipanga, nimejipanga kwenda kufanya mazoezi zaidi na zaidi ili niweze kuwa mshindi zaidi ya mshindi, niweze kufika mbali, niweze kutimiza malengo yangu.
Unawashauri nini, kwa sababu kuna wengine wamebaki shuleni hawajaweza kushiriki au hawajataka kushiriki, na pia unawaambia nini ambao wameshiriki na hawakuweza kupata nafasi?
Wote walioshiriki mimi ningependa kuambia kwamba wasikate tamaa. Kila jambo na wakati wake. Wakiongeza mazoezi kwa bidii wataweza kufika mimi hapa nilipofika. Japokuwa hata mimi bado sana, lakini namuomba Mungu aendelee kuniweka juu zaidi ya juu. Na hata wale ambao hawajaweza kushiriki, nawapa moyo. Kila kitu na wakati wake.
Asante sana, tunakutakia.
Kwa majina naitwa Ramadhani Juma, natokea Olorin Secondary School, niko kidato cha tatu business. Kwa mashindano haya nashiriki mashindano ya mita 200, nimekuwa mshindi wa tatu.
Mkoa mshindi wa tatu, na nini malengo yako baadaye baada ya kushiriki hapa, kwa sababu kuna raundi inayofuata ili tuweze kupata timu ya wilaya? Umejiandaaje?
Nimejiandaa kufanya mazoezi vizuri ili niweze kuwa namba moja kama wenzangu walivyonipita, ila naamini mashindano yajayo nitaweza kuwa namba moja.
Nini changamoto ya mashindano haya umeyaonaje? Ni nini kiongezwe au kiboreshwe au kipi kipunguzwe kwa jinsi ulivyoshiriki kwa siku ya leo? Nini changamoto ulizoziona?
Kweli changamoto uwanja wenyewe ndio huu, una kokoto kokoto, kwa kweli haufai kwa riadha au marathon, haufai.
Unawaambia nini wanafunzi ambao hawakuweza kushiriki siku ya leo na walioshiriki pia kukosa nafasi?
Kwanza nawatia moyo waweze kufanya mazoezi kwa bidii ili mwakani waweze kushindana na sisi tuweze kufika level ya mbele zaidi.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Rema Edward Kiula, nasoma shule ya Ngarenaro Sekondari, kidato cha 4 na miaka 17. Nimeshika nafasi ya 3 katika hii michezo kwa sababu nilikuwa ni mguuni nimeumia, japo napenda kipaji changu kukiendeleza, ila kwa bahati mbaya mguuni nikaumia, ndio maana nikashika nafasi ya 3.
Umejiandaaje na nafasi inayofuatia ili kuweza kuwakilisha wilaya ya Arusha katika mchezo wa riadha?
Kwa mashindano yajayo naamini nitashinda kwa sababu nitaenda hospitali, vidonda vangu tena kusafishwa vizuri vitapona, na imani nitakuwa nafasi ya kwanza.
Changamoto gani umeona kwenye mashindano haya?
Changamoto niliyoiona ni watu wafanye mazoezi kwa bidii, Changamoto mimi niliyoiona.
Unawashauri nini wanafunzi ambao kuweza kushiriki mashindano haya au na walioshiriki pia kupata nafasi nzuri ya kuweza kuingia kwenye mchujo wa raundi ya pili inayofuata?
Kwa mimi nilikuwa na washauri wafanye mazoezi kwa bidii, kwa sababu bila mazoezi huwezi fanya kitu chochote. Kwa hiyo ukifanya mazoezi kwa bidii lazima tu utashinda.
Asante sana.
Lengo la mashindano haya ni kupata timu ya riadha ya jiji la Arusha ambayo itashiriki kwenye mashindano ya mkoa ya UMMISETA. Na hapa kama unavyoona tumeita shule zote za sekondari za jiji la Arusha na shule 57 na wanafunzi kutoka shule hizo wamekuja hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye hayo mashindano ya riadha. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumefanya events za track, lakini kesho tutakuwa na events za field. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mbio tu, kesho tutakuwa na miruko na mitupo. Kwa hiyo tumefanya mbio za mita 3000, 1500, 800, 400, 200 na mita 100. Na kama unavyoona vijana wanajitahidi, wanaonesha viwango, maana kuna viwango vya kitaifa vile ambavyo huwa inatakiwa waweze kuvifikia, na vijana wengi wanajitahidi, wa kike kwa wa kiume, wote wanajitahidi kuonesha vile viwango. Na baada ya hapa, lengo ni kuandaa vijana hawa kwa ajili ya mashindano ya mkoa ambayo yatafanyika mwishoni mwa mwezi wa 5 au wiki ya kwanza ya mwezi wa 6. Na hapo sasa, baada ya mashindano ya mkoa, itaundwa timu ya mkoa ili ikashiriki kwenye mashindano ya taifa yatakayofanyika Mtwara. Kwa hiyo sisi tumeanza mapema, tunafanya sasa hivi, na itakapofika baada ya kuwa tumepata timu hapa sasa, tutaanza kambi ya moja kwa moja, kwa maana ya kwamba watoto wataendelea kupata training mpaka pale mashindano ya mkoa yatakapokuwa.
Majina yangu ni Winnie Grace Alfred Masawe, mwalimu wa shule ya sekondari Arusha. Pia ni katibu wa UMMISETA jiji la Arusha. Mashindano haya ni ya riadha kwa wanafunzi wa shule za sekondari na yameanza siku ya leo na tuna siku mbili kwa mashindano yao ya riadha. Leo ni mbio, kesho itakuwa ni siku ya mitupo pamoja na field nyingine za riadha. Mashindano haya ni kwa ajili ya kuinua vipaji vya wanafunzi wetu mashuleni pamoja na kuwafanya wanafunzi wengine wahamasike katika michezo, kwa sababu si kila mwanafunzi atatoka atafanikiwa kimaisha kwa kupitia shule. Kwa hiyo mashindano haya yana nia ya kuwainua wanafunzi vipaji vya wanafunzi pamoja na kuwaimarisha wengine kwenye vipaji walivyonavyo. Pia kuna changamoto mbalimbali katika mashindano haya kwa namna unavyoona. Changamoto ya kwanza, wanafunzi hawa wanamisi ukaribu zaidi na wa wazazi. Wazazi wameshindwa kuwaruhusu watoto washiriki katika mashindano haya kwa kuamini kwamba michezo itawapoteza watoto. La ambavyo sivyo, kwamba watoto wanaposhiriki katika michezo hii, sio kila mtoto atafanikiwa kwa kupitia shule. Kwa hiyo akiwa na kipaji atafanikiwa kwa kupitia kipaji chake. Pili, wanafunzi hawa pia wamekosa muda wa mazoezi kwa sababu ratiba za shule pia zimewabana wanafunzi hawa. Kwa hiyo wanashindwa kushiriki katika riadha. Kwa hiyo inapofikia kwenye kipindi cha UMMISETA, walimu wanapata jukumu zito sana katika kuwaandaa ili waweze kushindana katika mashindano haya. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.